Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwa sababu darasa zetu hizi wanasikiza Waislamu na hata Wakristo nao vile vile wanasikiliza. Kwa hiyo watu wote tunawakubali, tunawasapoti, tunawapenda kwa ajili ya Allah inshallah. Mwenyezi Mungu awape taufiki kuendelea kusikiliza na kufuatilia darasa zetu hapa mtandaoni. Ndugu zangu, tunakwenda kuelezana leo kuhusiana na habari ya dua. Dua kwa ajili ya ufahamu na kuhifadhi masomo. Ufahamu na kuhifadhi masomo. Dua hii ni nzuri sana kwa mtoto anayesoma skuli, bi maana anasoma primary, anasoma sekondari, anasoma chuo, anasoma elimu yote ile, lakini ni dua kwa ajili ya kuhifadhi masomo, kufahamu na kuhifadhi masomo. Hii ni dua ya ufahamu na kuhifadhi masomo. Na nikwambie ndugu yangu katika imani, dua hii kama utaisoma katika mpangilio nitakayokuambia, mtoto wako hata kama alikuwa mgumu vipi darasani kuelewa, wallahi laadhimu ataelewa. Narudia, dua hii kama utaisoma katika mpangilio nitakayokuambia, wallahi mtoto wako hata kama alikuwa mgumu kama chuma atakuwa laini na ataelewa masomo. Kuna watoto leo wana mitihani sana katika maskuli haya. Mtoto kila anachokufundishwa anakuwa hakielewi, kichwa chake kinakuwa hakinasi masomo. Basi leo nakupa dua hii, alafu nitakupa utaratibu namna gani utakwenda kuisoma dua hii. Wallahi lazimu utaona muujiza na utaona maajabu yake, na mtoto wako atakuwa na fahamu ya hali ya juu na atakuwa mwenye kuelewa masomo darasani, na Allah akipenda basi utaona tofauti yake hata katika mitihani yake. Utaona mtoto wako anakwenda kupata alama za juu baada ya kushiriki na kuisoma dua hii kwa utaratibu ambao nitakwenda kukueleza muda si mrefu. Dua ndugu zangu zinasaidia sana, ile watu wengi huwa hawaelewi. Mwaka wa jana Mwenyezi Mungu alijalia tulifanya dua kwa wanafunzi wale ambao wanakwenda kufanya mitihani, na wallahi nilipokea simu nyingi za pongezi. Kila yule ambaye alishiriki katika dua ile, basi wazazi wao walinipigia simu nyingi sana, na wengine kunipa zawadi mbalimbali. Wallahi ladhimu, kila kama ndugu zetu wa Zanzibar ndo wengi sana, kwa sababu ndo walishiriki katika ile dua. Ndugu zetu wa Zanzibar ndo wengi sana walishiriki katika ile dua, na watu wa Mombasa. Na Mwenyezi Mungu alijalia watoto wao 99% walifanya vizuri katika mitihani yao baada ya kufata taratibu ya ile dua ambayo nimeieleza kuhusiana na wanafunzi. Sasa leo nataka nikueleze hii sasa, isikilize kwa makini na ikiwezekana iandike hii kabisa. Mimi nitaiandika hapo chini. Nitaiandika hapo chini, wewe ichukue. Nitaiandika hapo chini, wewe ichukue. Kama utashindwa kuisoma basi mtafute mahali, mwambie amsomee mtoto wako dua hii, na nitakupa utaratibu afanye siku gani na siku gani na utaratibu gani aweze kuifanya dua hii, ili mradi iende katika ile hali iliyokuwa mzuri kabisa. Sasa nitakwambia mwishoni kwamba nini anafanya mara ngapi na anasoma mara ngapi. Wewe kaa vumilia inshallah, ili nije nikueleze sasa anasoma mara ngapi na anafanya mara ngapi utaratibu wa dua hii. Hii kama utaisoma kwa kweli kweli na ukafata utaratibu ambao nitakaoeleza, wallahi lazim mtoto wako atafaulu, atafaulu mtihani na atafanya vizuri sana katika masomo yake. Usidharau. Kikubwa watu wengi sana huwa wanadharau sana. Ukiambiwa kitu kifanya hivi anadharau. Anadharau. Dharau haifai Sheikh. Nenda katika utaratibu huu nitakaokuelekeza, na wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua hii. Tunaanza sasa. Chukua karatasi yako na peni, twende tukaenze utaratibu wa dua. Na niwakumbushe wale ambao bado hawajatoa sadaka zao katika kuchangia iftari ya mayatima na daku, basi bado milango iko wazi. Beba sadaka yako, leta pale msikitini Masjid Islamia Buguruni hapo Sheli. Ukifika basi kabidhi katika ofisi ya imamu sadaka yako hiyo, inshallah itapokelewa. Na wale ambao wako mikoani, wako nje, wanaweza kutumia sadaka zao hizo kwa njia ya simu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, basi watapata dua zile ambazo kwamba wanaombewa Wale ambao mara nyingi wanachangia kuhusiana na swala zima la mayatima. Tunakwenda kuelekeza hii dua sasa Uislamu. Na kikubwa zaidi kinatakiwa katika sadaka hiyo ni maharage, mchele, ngano, mafuta ya kula, na vitambi na kadhalika na kadhalika. Ndio vitu vinavyohitajika. Kwa hiyo una uwezo wa kununua kilo 10, kilo 20, kilo 30, ni hiari yako mwenyewe inshallah. Haya, nakwenda kukutajia sasa hii dua, na kama utakuwa hujaielewa basi utanitafuta nitakuelekeza. Lakini kwa hii nitafute kwa namba hii, ya 0793 0793 052 052, 0793 052 052. Na kwenda kueleza utaratibu sasa wa dua yenyewe. Dua hii inasomwa kama ifuatavyo. Kama ifuatavyo. Isikilize kwanza mpaka mwisho, alafu nitakwambia unasoma mara ngapi ngapi. Hizi za mwanzo ni aya za Mungu. Baada hapo itapata dua sasa. Unaanza na aya hii. Inasema sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Narudia tena, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Hiyo ya aya ya kwanza. Aya pili unasoma fafahamna Sulaimana wa kulla ataina hukman wa ilman. Narudia tena hiyo, fafahamna Sulaimana wa kulla ataina hukman wa ilman. Nitakwambia mara ngapi ngapi unasoma aya hizo. Sikiliza mpaka mwisho. Aya inayofuata inasema waqul rabbi zidni ilman. Waqul rabbi zidni ilman. Hiyo ni aya ya ngapi? Hiyo ni aya ya tatu katika zile aya za mtoto ufahamu na kuhifadhi masomo. Na hii hata kwa mtu mzima ambaye ana shida ya ufahamu ya kumbukumbu anaweza akasoma. Hiyo aya ya tatu. Aya nne inasema wa'allamnahu min ladunna ilma. Wa'allamnahu min ladunna ilma. Hiyo ni aya ngapi? Ni aya ya nne. Tuje sasa katika hii dua chini hapa. Hii dua unasoma, yani baada ya kusoma aya hizi aya kila moja utairejea mara saba. Unasomea katika maji, unasomea katika maji, unasomea katika maji. Hizi aya unasomea kila aya moja utaisomea mara saba, mara saba, mara saba. Ukimaliza mara saba utakuja kusoma dua hii sasa. Utakuja kusoma dua hii inayosema Allahumma ikhrijni min dhulumati alwahmi. Allahumma akhrijni min dhulumati alwahmi wa akrimni binuri alfahmi. Allahumma aftah li abwaba fadlika wa yassir li khazainu rahmatika. Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa hafidha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Narudia tena hii dua. Dua inasema Allahumma akhrijni min dhulumati alwahmi wa akrimni binuri alfahmi. Allahumma aftah li abwaba fadlika wa yassir li khazainu rahmatika. Allahumma urzuqni fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na kadhalika vile vile tuna grupu letu la dua. Kuna grupu la dua online. Kuna grupu la dua online. Ukitaka kuunganishwa katika grupu hilo, tuma namba yako katika namba hii ya 0793 052 052, utaunganishwa, nitakutumia linki, utajiunga katika grupu hilo. Namba ni hii 0793 052 052. Hiyo ni namba ukitaka kujiunga na grupu la dua online. Bi maana hilo grupu kazi yake kubwa ni dua tu. Kuna kuwa na dua za online tunapiga, alafu watu wote mnakuwa hadhi, tunafanya dua. Utaratibu ukiutaka basi utajiunga, alafu utapewa utaratibu dua inakuwa siku gani na siku gani kwenye grupu hilo. Kwa hiyo Tuma namba yako kwa namba hii ya 0793 052 052, utapata utaratibu.